Nilikuahidi kukuelezea kama wewe mwili ni wako wewe miliki ni nani, alafu tukagundua kumbe wewe unatoka mbinguni. Alafu sijakwambia we ni nani, majina yako, japo niliwahi pia kuelezea kwenye video zilizopita, lakini nitaendelea kuelezea pia hapa, utaelewa vizuri. Ila katika video hii nitakuelekeza ulikotoka ni mbinguni kama nilivyosema kwenye video iliyopita, na ulipotoka mbinguni ukaingia kwenye mwili. Sasa uliingia ingia vipi kwenye mwili? Uliingia ingia vipi kwenye mwili? Sasa nisikilize vizuri. Hapa nitazungumza tu, alafu baada ya kuzungumza reference kwenye marejeo ya Biblia tutachunguza ili uone kabisa we mwenyewe. Iko hivi. Binadamu, tukisema binadamu, yani tukisema neno binadamu na litafsiri kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza pia linaitwa human being. Kwa hiyo ni tafsiri kwanza kwa Kiswahili. Tukisema binadamu, yani maana yake ni hivi, tukisema damu maana yake nyama au dongo. Lakini tukisema mwanadamu, natumia neno mwanadamu. Nikisema mwanadamu, damu ni nyama, lakini mwana ni spirit, mwana roho. Kwa hiyo kumbe tukisema mwanadamu tunajumuisha vitu viwili. Ni vitu viwili joined, maana yake roho pamoja na mwili. Roho ni nini? Roho ni kitu chenye uhai kisicho na mwili wala mifupa. Tutakichunguza kwenye Biblia. Ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, ngoja nikusomee. Nikusomee Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Inasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sikiliza vizuri. Kumbe roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Umeona? Roho inautia mwili uzima. Kwa hiyo ikinyofoka ndani ya mwili, mwili unabaki unayoyoma. Ila roho inaendelea kuexist sehemu. Nisikilize vizuri, kila swali ulilonalo wewe andika comment pale, alafu nitakujibu, nitakuelekeza vizuri kabisa. Kama kuna swali lolote lile la contradiction kwako, liandike alafu nitakuelekeza vizuri. Kwa maana sasa kumbe tukisema mwanadamu maana yake ni roho na mwili. Umeona? Sasa wewe ni roho ndani ya mwili. Mwili ni nini? Ni madongo, mavumbi, nyama. Umeona? Roho ni nini? Roho ni pumzi. Roho ni pumzi ya uhai, ni pumzi ya Mungu, ni pumzi. Roho ni pumzi. Sasa sikiliza vizuri. Roho ni kitu chenye uhai kisicho na mwili wala mifupa. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, Bwana Mungu, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kule kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 na mstari wa 40 hadi 49 ambako tulisoma kwenye video ya kwanza, tulisoma Adamu wawili, yani Adamu wa kwanza alafu na Adamu wa pili ambaye ndio roho sasa. Adamu wa kwanza kaumbwa, Adamu wa pili ni roho sasa. Kumbe Mungu alipopuliza hivyo, manake huyo aliyekupuliza ndo wewe sasa, huyo ukaingia kwenye mwili, na huyo wewe sasa ndo kawa roho, ukawa pumzi ya uhai, alafu mwili ukawa nafsi hai. Mwili ndo ukautia mwili uzima, roho ndo ikautia mwili uzima, ukainuka. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 17, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Sio tu chenye mwili alafu hakina pumzi ya uhai. Chenye mwili na pumzi ya uhai. Maana yake chenye mwili na roho. Kwa maana nyingine kinachoitwa mwanadamu. Umeona? Lakini pia pamoja na viumbe vingine, hapa sasa hivi niko na focus na mtu, Si focus na vile viumbe vingine, lakini kama una swali lolote we uliza, alafu nitakuelekeza vizuri. Pengine niko nazungumza na mtu ambaye ni mara ya kwanza kabisa kufungua akaunti hii ya YouTube, lakini basi unaweza ukabonyeza subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukupata kwa urahisi kabisa kila tunapokuwa tunayatuma. Lakini kama kuna namna fulani unaona mbona haya masomo, ili uelewe vizuri fuatilia pia na masomo ya nyuma ambayo nilikufundisha. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho, basi tuendelee pamoja. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni pumzi ya uhai, ulitokaje kule mbinguni ukaja kwenye mwili? Iko hivi, huu mwili Mungu aliwekea kwa upande wa mwanaume Mungu aliwekea madongo, aliwekea mbegu za kuzalisha madongo mengine. Yaani mwili aliwekea mbegu zinaitwa mbegu za kiume kwa ajili ya kutengeneza madongo mengine. Alafu na miili ya kike akaiwekea mayai kwa ajili ya kutengeneza madongo mengine au kwa ajili ya kutengeneza miili mingine. Sasa wanapokutana watu wanatengeneza mwili, hawatengenezi mtu. Hayo maspamu sio mtu, hayo mayai sio mtu, ila hayo ni malighafi, material kwa ajili ya kumtengeneza, kwa ajili ya kutengeneza mwili wa mtu. Alafu na mtu sasa anashushwa kutoka mbinguni, anachomolewa, anawekwa kwenye ule mwili. Mungu haangalii kwamba kuna watu gani wanatakiwa watengeneze mwili. Yaani mwili tu kitengenezwa basi, hata kama ni wazinzi wawili wanazini kwenye chumba fulani au kwenye poli fulani, cha msingi tu mwili umetengenezwa. Mungu anatuma anaituma ile roho au pumzi inaenda kuingia kwenye ule mwili. Ukiingia tu mwili ndio nashangaa fertilization ya take place, kazygote kanatokea, kanaanza kujigeuza katoto tumboni mpaka anazaliwa, mpaka kanaanza kutembea tembea, kanakuwa. Manake roho ndio iutiayo mwili uzima. Kwa hiyo mekanizmu ya kuzaliwa waga iko hivyo. Kwa hiyo wewe ulitoka mbinguni. Sasa kuna mtu anaweza akaanza kudoubt, hey, nilitoka mbinguni, nilitoka mbinguni. Kuna wengine wanasemaga, hey jamani, mimi ningeshushiwa tu Marekani, ningeshushiwa sijui. Iko hivi, ukitoka tu mbinguni ukaja duniani, hauji bule bule, unakuja na mission. Kuna mission unakuja kuifanya, jambo fulani unakuja kulifanya, na likitimia tu hilo jambo ndipo unatakiwa ufe. Hautakiwi kufa kabla halijatimia hilo jambo. Hey, kuna mtu hapa ameshangaa. Yaani iko hivi, ngoja nikusomee sehemu moja. Ngoja nikueleze hapa. Imeandikwa hivi: basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi. Kumbe Daudi alikuja akafariki, alafu akazikwa. Umeona? Lakini pia naye Sulemani akalala na baba zake, akazikwa katika mji wa Daudi na baba yake. Maanake naye alikufa. Umeona? Lakini pia Wafalme wa Kwanza sura ya 14 na mstari wa 20, na hiyo niliyoisoma sasa hivi, niko nasoma Wafalme, nimeanza na Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 10, imeandikwa basi Daudi akalala na babaze akazikwa. Akalala, kwa nini alilala ndo akazikwa? Yaani kwa nini alikufa akazikwa? Je, alitimiza kusudi? Nisikilize vizuri, kuna kitu naenda kuambia. Ukisoma pia Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa 43, naye Sulemani akalala na babaze. Lakini pia ukisoma Wafalme wa Kwanza sura 14 na mstari wa 20, na siku alizotawala Yoabu zilikuwa miaka 22, akalala na babaze, maana yake na yeye akafariki. Umeona? Sasa nisikilize sasa kuhusu Daudi. Nakupa mfano kwa Daudi. Nakupa mfano kwa Daudi. Ehe, nisikilize vizuri. Niko na kuangalizia hapa. Ehe, hapa hivi tayari. Kwa maana ni Wafalme wa Pili sura ya 21 na mstari wa 3 imeandikwa hivi: kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipoharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli, akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Ukiacha huo mstari, kuna huu hapa mstari Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 36. Nisikilize vizuri sasa. Matendo ya Mitume sura 13 na mstari wa 36. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Maana yake akaoza, alikufa akazikwa karibu na baba zake kule, akaoza. Akiisha kulitumikia kusudi. Kwa lugha nyingine, hautakiwi kufa kabla haujalitumikia kusudi au shauri au jambo ambalo linakupa shauku ndani ya maisha yako kuliishi hapa duniani wakati wako wote wa maisha. Jambo gani unaliacha hapa duniani? Alama, yani jambo ambalo umetoka nalo mbinguni ili uje duniani, unakuja na mission. Hapo ndipo unatakiwa ufe sasa. Umeona? Pengine kuna maswali mengi bado unajiuliza, basi unaweza ukaniandikia comment. Lakini wewe kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukupata. Lakini pia endelea kuungana na mimi kwenye video inayofuata, nikufafanulie kwa kina zaidi sasa, kwa maandiko zaidi, full mwanzo mwisho nazungumza na maandiko haya. Health life to you.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.